Masanza anaondoka huku analia.
Leo hii.
Wenyewe mmeona hata Singida walivyo.
Cheza vizuri, wameubonda sana.
Asabada anaanzaga nje.
Pengine alikuwa hayuko fiti.
Wewe ungekuwa kocha sawa unamweka nje.
Hayuko fiti.
Wote hawako fiti.
Inatokea.
Mind game huwa hazitokeagi mind.
Lakini pia ni mipango.
Fresh fresh, mimi nimekubali. Mipango ya timu.
Yeye ni plan, yani kwamba hapa tuwachezee Yanga.
Fresh fresh. Fresh. Ila Masanza kikubwa ambacho nimefurahi ni kupoteza mchezo.
KMC hana bahati na
Hana bahati nao. Mimi nilimchukua chuma mbili na leo Yanga amemchukua chuma mbili. Fresh kabisa.
Yaani leo umefurahi kushinda hata ile siku ambayo wewe ulipachika bao mbili.
Yaani leo nimefurahi mara mbili. Kwa sababu Masanza alinicheka, mimi nimefungwa 6, akanikamata na
Lakini anasema aje
anakuita KM6.
getini, akanileta kwenye nani, kwenye nikaja kwenye fresh.
Anakuita KM6.
Leo na yeye anatoka. Kwa bahati mbaya Masanza amekuja kutembea da. Alipata pointi 3. Alikuwa anasema anapata pointi 9. Akapata 3 tu za JKT. JKT yenyewe kwa amechoka. Walikuwa wako fit, alikuwa atoboy.
Asingetoboa.
Alikuwa atoboy.
Alafu uwanja mpangaji wako wa kijani ni kama anauweza sana.
Huu msimu ujao inabidi tujadili kuishi naye. Mpangaji kama anataka kutupanda kichwani.
Mpangaji kila mechi anashinda.
Anashinda. Mwenyewe jina lake huyo. Mwenye nyumba.
Ba mwenye nyumba
Mambo sio lakini kesho na kazi na JKT
Pizia kisasi.
ya ili kisasi cha mpangaji wangu cha kupata sare kule Mbweni na kisasi mimi mwenyewe. Unajua kwa nini mchezo ni mgumu? Kocha wa JKT kakulia KMC, yani kila kitu kwa KMC. Ni kwa assistant coach wao Raymond Doto kakulia wao Enzo kakulia kipindi wao wapo afisa bali mtu mwingine ni mwingine Kaliboli. Unajua Kaliboli ndo pap pap wafanya Singida. Maandalizi yako vizuri, tunasubiria tu hapa. Simuona JKT amefanya mazoezi usiku. Woga huo.
Woga wapi babu?
Sasa kama mazoezi hujafanya usiku si woga?
Soma ujiandaa vizuri vizuri kwa kabili.
Sasa kesho inshallah mje mapema. Leo jua limepungua kule.
Wapi? Linapiga vibaya mno.
Jua kali sana.
Gusa hapa chukuchuku. Gusa.
Fresh. Kesho nitawekea maji pale. Kesho msiwe na shaka kabisa, juice na maji. Njoni muenjoy kesho.
Tukunywe maji bila kula. Eti.
Mle? Nye vipi? Mbona zai kwanza zawadi zako za Valentine ziko?
Tumuulize Latifa.
Hapo mimi nisihusishwe.
Au Latifa husiki.
Hapo nisihusishwe.
Mkinipigia simu blaza familia, zawadi za Valentine imepotea.
Kabisa. Uliona tukiposti?
Hamna maana.
Uliona mahali nimepostiwa?
Status nimeona.
Nimeposti nini?
Nimeona unafungua chocolate.
Hapana.
Nimefananisha.
Sijafungua chochote ndugu yangu.
Yote kwa yote jamani, tuombeni watu kesho wajitokeze kwa wingi kuja kutazama mchezo wetu na JKT. Utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu ni timu mbili ambazo zinafanana zinavyocheza, lakini pia makocha wao pia wote wanapenda mpira unaotembea. Kwa hiyo mwisho wa siku waje kwa wingi kuja kuenjoy. Alafu kiingilio ni bei rahisi tu, 3000 kwa 5000. Ukija hapa na 3000 yako unamwangalia Ibrahim Mao, unamwangalia Hans Masudi, fresh kabisa. Kwa hiyo watu waambieni, watu waje kwa wingi, waje kuenjoy mpira.
Tumemaliza.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Tukutane baada ya mechi inshallah.
Na zawadi za Valentine mje nazo. Mwenge kuna maua.
Mwenge kuna maua sana.
Dada, njoo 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 bwana.
Mwenge panapendeza.
Njoo bwana, njoo usalimie. Mwenge kuna maua.
Njoeni bwana Janet.
Njooni bwana.
Hebu njoeni
Njooni
Mbona
bwana, njoeni.
bwana.
mnatuangusha jamani?
Janeti jamani.
Semaji
Janeti, njoo bwana.
Janeti.
Njoo kimodo bwana. Achana na msoa Aziz Ki. Kimodo njoo bwana. Mambo.
Poa sana.
Mwenge ni pazuri kutembea eh?
Umeenjoy boli?
Katika viwanja vyote, viwanja gani ambavyo unavipenda zaidi?
KMC sababu tangu tumekuja hapa ni ushindi tu.
Una baya. Usiongee tena utamaliza. Janeti njoo. Njoo Janeti.
Viti zimenyoka.
Janeti bwana. Njoo bwana. Njoo bwana, njoo uweke neno bwana.
Janet. Jamani Janet hataki.
Umeona KMC ilivyokuwa tamu?
Janeti
Kuna maua.
Tutagongwa, tutagongwa. Tutagongwa, tupisheni jamani. Lakini si fresh?
KMC kuna maua.
Janeti umependeza sana. Janeti umependeza sana. Huyu atakuwa msaidizi wangu binafsi. Msaidizi wangu binafsi.
Mbona Enzo Lugero?
Eh?
Nani? Enzo! Salamu alaykum. Salamu alaykum Enzo. Tutakutana kesho inshallah. Kesho tutakutana. Lazima hawa ndugu zetu.
Naniliu Ibu alikwambia uame Dar es Salaam. Yaani una
Ibwe afu Ibwe anakuwa na gubu. Ndio maana Yanga walimkimbia. Ibwe ana gubu kweli kweli. Haya mambo mbona yanaongeleka? Yaani mimi kufungwa sita ndio timu ya kwanza.
Uame da. Uame da sasa uende mkoani.
Mimi timu yetu KMC inatokea mkoa gani? Wewe nikikwambia unichagulie mkoa mimi nitaenda mkoa gani?
Tafuta tu sehemu ya kujichimbia hata Iringa huko.
Yaani mimi nikakae nikale wowo. Eti sifa nikwambia nichagulie mkoa, nichagulie mkoa gani?
Kapumzike, kesho una jukumu la Kesho una kazi kubwa sana dhidi ya wanajeshi.
Kesho kuna kazi mbili.
Ya jeshi.
Kazi ya kuizuia jeshi, kazi kwa alafu mbaya zaidi hata ukiwafunga kwa Simanga huwezi.
Taasisi za serikali.
Yaani unajua ukiwafunga unaweka zako post, unaweka tu nani moja, caption moja.
Anakushika hapa. Unasemaje? Full time.
Alhamdulillah.
Full time.
Alhamdulillah.
Au kimoja tu cha hivi.
Bas. Cha hivi. Ukisema si unagongewa ngongongo. Wewe ndio chukuchuku wewe.
Upo.
Kwa hiyo inshallah kesho njoo, kesho mechi itakuwa nzuri. Yaani kesho game itakuwa nzuri sana.
Shukrani sana.
Haina noma.